Asalamu alaikum Mikoi Kisugu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maneno mazito sana ambayo mwanadamu unatakiwa asubuhi kuyaamini. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi, lakini pili kukiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sawa Kisugu, tuelekee sasa kwenye michezo. Kuna barua ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimzungumzia Ahmed Ally na waajiri wake Simba Sports Club. Kwanza taarifa zile ni za kwenda nazo ama sio taarifa za kweli kutoka Simba Sports Club?
Sio taarifa za kwenda nazo, ni taarifa za uongo, ni taarifa ambazo zinastahili kulaaniwa na wanasimba tuzipuuze. Leo tumebakiwa na siku chache kuelekea na mchezo mgumu dhidi ya Experience ya Tunisia. Maadui ambayo hawaitakii mema Simba, kazi yao ni kujaribu kutengeneza propaganda kuwatoa kwenye reli mashabiki wa Simba. Lakini bahati nzuri, jambo ambalo najua, Simba ina watu makini, ina mashabiki makini, ina wanachama makini, wanajua kwamba hii ni jambo la propaganda, ili si la propaganda. Mimi naamini barua nimeiona, lakini kimsingi mtu mwenye uelewa kama mimi ukisoma tu ile barua unajua editing. Wako watu wamekaa kazi yao wao kutengeneza sitofahamu ndani ya Simba, hususan Simba akiwa tayari anakabiliwa na mchezo mgumu. Kabla ya mechi Experience ya Tunisia, mechi tuliocheza dhidi ya Mtibwa Sugar, kuna barua ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha namna ambavyo ile barua imeandikwa na wanachama wa Simba kuambia wanachama wa Simba wasende uwanjani kwenda kuisupport team. Nayo ilikuwa propaganda ambayo kuna mtu alitengeneza, mimi namjua.
Haruhusiwi kutajwa.
Kwa hiyo nimesema ni barua ambayo propaganda, wauni wachache ambao hawana dira, hawana sera wala hawana mwelekeo ndio ambao waliamua kutengeneza kile ambacho alichokitengeneza. Kikubwa wana Simba, focus yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, kuhakikisha jeshi letu ambalo tayari liko angani kuelekea kule Tunisia linasafiri, Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Lakini la pili, baada ya kuwafikisha salama, ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu awape pumzi na afya njema wachezaji wetu waende wakaipambania Simba Sports. Kwa hiyo nasema na nawaambia wana Simba, ni barua ambayo ya propaganda inastahili kupuuzwa.
Ni hao hao wachezaji ambao unawaombea. Ahmed Ally alisema kwamba wanashindwa kujituma, hawajitumi vizuri kwenye eneo la kiwanja.
Sio Ahmed tu. Ahmed nafikiri alikopi kwangu. Mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anayetumia akili yake na macho yake kuzungumza, mdomo wake kuzungumza, macho yake kuona. Nami nilisema kwenye mechi ile wachezaji wetu walicheza chini ya kiwango. Nilisema sio Ahmed Ally tu. Na hakuna mtu ambaye aliyetizama mpira akakosa kukubaliana na yale ambayo Ahmed aliyazungumza. Tunazungumza tukiwa na maana kuwamaanisha wachezaji wetu na kwenda kuwashinikiza kwamba kile ambacho mlichokifanya kwenye ile mechi hakiko sawa sawa. Tunaamini kuna kupanda, tunaamini kuna kushuka. Kwa hiyo tunaamini ile mechi wachezaji wetu kwenye spirit ilifanyaje? Ilishuka. Na ziko sababu za msingi ambazo sisi tunahisi moja ya kushuka, kuna baadhi ya wachezaji walijaribu kuingia kwenye siasa za football. Watanzania tuna siasa zetu kwenye mpira ambao wachezaji maprofessional hawa hawatakiwi kuingia kwenye hizo siasa, wanatakiwa kubaki kwenye uasilia wao wakiwa kama wachezaji wa Simba kuitumikia Simba.
Siasa za namna gani ambazo wameingia?
Nimesema kuna siasa za mpira brother, kodi chukua. Kuna siasa za mpira tunazijua sisi wenyewe, na kuna muda lazima tuwafahamishe wachezaji wetu pindi endapo wanaposajiliwa katika hizi klabu, hususan klabu ya Simba, wao wanatakiwa watambue na wajue kwamba wao ni wachezaji wa Simba.
Tuondoke na kodi.
Yako maisha ya olela olela tulikotoka, yawezekana yalikuwa ni maisha ambayo wakati ule yanatufaa, lakini nyakati hizi ya maisha hayatufai. Moja nasema Sport Point, mbona umekunja sura?
Nasubiri useme.
Leo kuna mchezaji anaweza akasajiliwa Simba, akatokea tajiri akampenda yule mchezaji kwa namna ambavyo anaitumikia kwenye klabu yake. Inafika mahala mchezaji anajisahau, anaamini kwamba yule tajiri aliyokuwa karibu naye ndio Simba kulikoni wana Simba wengine walioko nje ya Simba.
Huyo tajiri anakuwa ndani ya Simba.
Yes, anaweza akawa ndani ya Simba, anaweza akawa mwana Simba, lakini kwa namna ambavyo alivyokwenda Kumhendo na handling kwa mapenzi yake juu ya timu. Mchezaji anajisahau, anasikiliza maneno zaidi ya yule mtu ambaye anamhendo kuliko klabu ambayo ilomleta ndani ya Tanzania. Kuna muda wachezaji lazima wachane na siasa za mpira waje kufanya kazi yao. Na kwa nini nasema hivi? Huu ni ujumbe tosha kwa watu wenye akili timamu, lazima wanielewe. Kisugu wasikurupuki. Unapoamua kuwa mapenzi thabiti kutoka ndani ya moyo wako ya Simba, kwanza unatakiwa ujue Simba ni taasisi. Taasisi ambayo ina mjumuisho wa kila mwanadamu ambaye aliamua kuipenda na kuifurahia hiyo taasisi. Leo hii Simba Sports wako makatibu wakuu kwenye nchi wanapenda Simba Sports. Wako mawaziri wanapenda Simba Sports. Wako wabunge wanapenda Simba Sports. Wako watu wa kawaida wanapenda Simba Sports. Maana yake unapokwenda kuzungumza hii ni taasisi, maana yake imejumuisha watu wengi na kila mmoja anatamani kuiona taasisi yake inafanya vizuri. Sasa wewe mmoja nani unaamua kwa makusudi, kwa maslahi yako, si kwa maslahi ya Simba. Watu wote ni wataja waende kupata maumivu kwa ajili yako. Kodi hiyo.
Kisugu, kuna maingizo mapya ndani ya wekundu wa Msimbazi, kurejea kwa Clatous Chota Chama. Kwa upande wako unazungumzia vipi?
Ni faraja iliyoje! Moja katika siku ambazo nimejihisi nimerudi mtoto mwenye miaka 15 20 ni mimi katika siku ya leo.
Kwa nini Kisugu?
Unapozungumzia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, cha kwanza kabla sijazungumza, ndani ya masikio yangu namkumbuka mtu mmoja anaitwa Baraka Mpenja, anasema nani alisema Simba waendi? Goli gani la ajabu linafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Huyo ndo Clatous Chota Chama. Dunia imekata tamaa, Afrika imekata tamaa, wana Simba wanalia, itakuwaje? Clatous Chota Chama anafunga goli hajawahi kufunga mwanadamu wote katika dunia hii.
Una mashaka na uwezo wake licha ya umri kusogea
Wacha nikupe habari za Chama kidogo. Yuko Simba Sports, tumefanya mazuri Simba, klabu bingwa pamoja na ligi ya NBC. Ikatokea la kutokea, siasa ikaingia, urubuni ukafanyika, akahama, sisi tukamteka ile alikokwenda. Nako alikokwenda akafanya mafanikio makubwa katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na ligi ya NBC.
alikoenda,
Mpira ni kazi, naye akatoka akaenda Singida Black Star. Leo moja katika timu ambazo bado zinashiriki katika mashindano ya shirikisho ni Singida Black Star. Moja katika timu ambazo zimetengeneza upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC ni Singida Black Star. Huwezi ukaizungumzia Singida bila kumtaja Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Leo mtoto amerejea. Jana baada ya kusaini contract, cha kwanza Clatous Chota Chama aliwasiliana na babake. Mmoja alivyozungumza na babake akamwambia nimerejea kwenye Simba. Babake kicheko chake alichukua dakika 10 kufurahi kuona namna ambavyo mwanawe amekwenda kwenye sehemu sahihi.
licha ya umri wake.
Niseme karibu sana kwa mara nyingine Chama Clatous nyumbani. Ulituacha tukiwa vizuri, unatukuta tukiwa tunaishi kwa pressure. Chama turudishe katika maisha yetu ambayo wana Simba tumezoea. Na mimi naamini Chama anaweza akishirikiana na wenzake.
Yule X Factor ndo Chama sasa.
Yes. Ziko lugha zinazungumzwa. Wanasema vipi? Mbona mmemsajili mzee? Nani anachukua panga kamuua babake, mzee wake? Hatuwezi kuwaua kwa sababu tunajua busara na hekima wazee wanazo. Kwa hiyo kama mnasema uzee, uzee wake ndio utakusaidia sisi Simba. Chukua hiyo.
Amini kwenye uzee wa Chama. Mikoi Kisugu.
Clatous Chota Chama leo anaweza kwenda kumwambia Dickson Kibabage, mchezaji mzuri, unapofika katika hili eneo piga pasi za ndani, usipige za nje, kwa sababu huyo fullback uliokaa naye huko anapenda sana kuingia nje, we piga za ndani. Ndio uzee wake unakwenda kutusaidia. Na mimi nawaambia ninyi waandishi wa habari, timu mbili zinasafiri, Lakini kuna timu itarudi na majonzi kwenye nchi, Simba Sports watarudi kwa furaha.
Pema sana.
Manake nikiangalia Simba sasa hivi nakumbuka msondo ya almarhum William Moshi TX. Msondo iliyokamilika hiyo. Hiyo nakwenda kumzungumzia ndugu yangu Romario Mng'ande hiyo. Hiyo nakwenda kumzungumzia mzee Mabela. Msondo imekamilika. Ndio Simba ya sasa imekamilika. Golini chuma kimoja kutoka Niger.
Chuma kutoka Niger.
La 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 la.
Hapo
Nyamaza kulia ndio kilio. Mimi leo nimeamka, nyewe muone nimebadilika. Mashavu haya kidogo yashaanza kunenemba nenemba. Maana niko nasema Kisugu chawa huyo, chawa huyo. Sasa uchawa sasa hivi utaondoka, tunakwenda kuitetea timu yetu na kuiombea dua. Leo unapozungumzia golini Simba kuna Mnaija, fullback kuna Shomari Kapombe Mtanzania, fullback kuna Dickson Kibabage Mtanzania, halfback 4 kuna Traore Ismaili, chuma kimoja kutoka Ivory Coast. Hapa Sentafu anamaliza Deruki kutoka South Africa. Sita namwachia mwalimu mwenyewe achague aanze wapi.
umeimarisha zaidi kwenye ukuta.
Hiyo 6 anakwenda Kante hiyo, hatari. Mtu mwamba nani urefu wa futi 6 inatulia 6 pale. 7 Elie Mpanzu kutoka Kongo. Hiyo anakufa experience mapema. Mashabiki wa Simba tunaamka siku ya Jumapili, Jumapili? Tunaamka na furaha. Experience ya Tunisia amekufa. Sasa hapo nane chagua mwenyewe kivumbi. Manake Chama anasema hapana, mimi nataka kwenda kugawa upendo namba 10 niacheni. Hiyo 9 kutoka Ghana hiyo mwamba mmoja Black Lion.
Jonathan Sowah.
Yes. Tulikuwa tunahitaji midfield maestro mtulivu anayeweza kuangalia winga anakimbiaje, winga anakimbiaje, namba 10 namba 9 wangu anakimbiaje. Yaani leo nyinyi mkiruhusu mimi nizungumzie Chama, naweza nikamzungumzia masaa matatu hapa, sifa zake hazijamalizika.
Umezungumzia kwenye eneo la goalkeeping kwamba kuna Mniger anakuja, wekundu wa Msimbazi.
Ameshakuja, yuko kwenye ndege. Wewe bwana huyu vipi bwana?
Kuja
Mwamba yuko kwenye ndege.
hizi Kisugu rekodi.
Hivi. Hivi. Mwamba yuko kwenye ndege. Hatutani, tuko serious. Tunachojua ufahari wa Simba, ukubwa wa Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mimi nawaambia wana Simba, tukiamua kwa umoja wetu kuweka silaha chini, tukiamua kwenda kuisupport timu yetu, experience ya Tunisia anatupa pointi 6.
Lakini kwa taarifa zilizokuwa zinasambaa ya kwamba Kamara amekataa kutolewa kwenye mfumo,
Brother, achana na propaganda. Simba na watu ambao ni educated. Simba wanakwenda kumtaja Clatous Magori, moja katika wanadamu ambao wanajua football ya Afrika. Magoli. Niwathibitishie wana Simba wasio na mashaka. Tumekubaliana naye kijana. Kwanza tumpongeze, ameonyesha moyo wa dhati na moyo wa upendo juu ya timu yetu. Tuko naye, tutafanya naye mazoezi, tutaishi naye kama mchezaji wetu. Amekaa pembezoni, kuna namna ambavyo pengo lile linakwenda kuzibwa na Simba anakwenda kufanikiwa katika mambo yake.
lakini akitolewa kwenye mfumo.
Yes, football. Tulikaa na Ayubu Lakred hapa. Nani anakataa? Simba. Unajua Simba ni sawa sawa na maji. Mungu ameumba vitu vingi duniani. Lakini moja katika vitu ambavyo alivyozungumzia na kujisifia namna ambavyo alivyoviumba ni maji kwa umuhimu wake. Simba kama maji tu, Sport Point. Utaipenda tu. Utaipenda. Brother, tunakwenda Tunisia. Najua mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu. Na nikisema Simba anakwenda kuchukua pointi 6 kwa experience ya Tunisia, wako wengi watu wata comment pale mambo ya ajabu, wache wa comment, ndio uhuru wao. Lakini sifa ya kwanza ya Kisugu, naishi kwa imani katika kile ambacho ninachokiamini. Mungu anasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hiyo ndio imani. Nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Kiislamu, Mungu anasema imani. Mimi naamini. Mimi naamini.
Pointi 6 kwa Esperance de Tunis.
Yes.
Nje na ndani. Licha ya kuwa na maingizo mapya mengi.
Unaweza ukaona hadithi ya babu na bibi. Unaweza ukaona historia ya olela olela.
Lakini katika mchezo ambao mwanadamu unatakiwa uheshimike, uheshimu sana mchezo wa mpira. Mwaka 2000 kombe la Euro, Ufaransa na Spain na nani Italy. Ufaransa ile imetimia goalkeeper anacheza mtu mmoja anaitwa Barthez. Fullback ya kulia anacheza mtu mmoja anaitwa Lilian Thuram, fullback ya kushoto anacheza mtu mmoja anaitwa nani? Lizarazu. Halfback four anachukua Deschamps hiyo. Pale katikati anamaliza Desailly, juu anakwenda Makelele. Marc Overmars. Hiyo Ufaransa brother. Pale mbele unamkuta Wiltord, unamkuta TZ magoli. Hao wanacheza na Italy akina Robert Baggio. Dunia ikakata tamaa. Zimebaki dakika 2, Italy anaongoza goli 1-0. Hiyo ndio mara ya kwanza kiumbe cha kwanza duniani kupiga pasi nyingi katika mechi moja, Zinedine Zidane azidi Zizou. Sikiza, nakupa vitu hivyo, kaa navyo.
Nasubiri kuona mwalimu.
Wa Italy wamesimama, wanarukaruka, wanaongoza. Mwanaume yule Zinedine Zidane katafuta hiyo kanda uiangalie, anapiga pasi 19, pasi ya 20 anampa mtu mmoja aitwa Wiltord. Wakati huo Wiltord anawika, anatoka Arsenal ya Uingereza, anatia goli pale, watu wanashangilia. Zinedine Zidane kachukua mpira kwa ukanyaga kap, anamwambia watoto msishangilie, kazi ninayo. Kule ukiangalia extra time zilizoongozwa zimebaki dakika 2. Ngoma inamulika taa nyekundu hivi. Wa Italy wamerudi chini. This is football. Mpira unaanza, Zinedine Zidane anapiga pasi 17, akikupa na kwambia nirudishie. Ya 18 anaweka kwa mtu mmoja anaitwa Trezeguet magoli. Wa Italy ndo anamalizia magoli. Anapiga goli la pili, watu wamekaa chini wanalia. Rais wa Italy anatangaza, naitangazia dunia na ninamwambia Trezeguet asirejee tena Italy. This is football. Kwa nini mwana Simba unakata tamaa timu yako inapocheza? Huna sababu wala upaswi kukata tamaa mwana Simba. Ni vita. Nimesema mwanzo wa interview, Mpenja anasema nani alisema Simba hawaendi? Hiyo Simba tunapiga na Nkana Red Devils ya Zambia. Alan Chisala anapita kwa Shabalala, anapiga cross, Bwali anapiga kichwa dakika 16, goli la kaskazini. Wewe nisikie. Wana Simba wanielewe ninachozungumza. Hatupaswi kukata tamaa juu ya timu yetu. Tunahitaji kuisupport timu yetu ili kapata mafanikio. Football kama maisha ya namna mbili. Ukiwa mtoto unakutana maisha namna mbili, ukiwa mtu mzima unakutana na maisha namna mbili.
Yapi hayo Kisugu?
Ukiwa mkubwa kuna siku unakwenda kazini upati hela, maisha magumu unakutana nao, unafikiria wanao watakula nini. Ukirudi nyumbani una hela, watoto nao wanakutana na maisha magumu kwa sababu wanalala njaa, analalamika baba mimi njaa inaniuma. Anamwambia kaa pale subiri kidogo ulale. Lakini upaswi kukata tamaa. Ni wape hadithi ndogo Sayyidina Ali ilimkuta Sport Point, nivumilie nikupe hiyo hadithi, nikueleze kwa namna gani mwanadamu utakiwa kufanyaje kukata tamaa. Sayyidina Ali alivyokuwa mtawala, siku moja katika kukimbia katika Sayyidina Ali Omar hapa, bado nimesahau kidogo, ngoja kumbukumbu itakuja. Alipokuwa mtawala, kuna mama mmoja alikuwa na njaa mno, na alikuwa watoto wake wamemzunguka wanalia namna ambavyo yule mama akachukua sufuria ya maji akainjika jikoni, akachukua mawe akayatia kwenye maji. Watoto wake kila wakija ambia, wanangu, nachemsha chakula kiapa, msiwe na wasiwasi, kuweni na subira. Kama ile 2 asubuhi mpaka ikafika saa 7 ya usiku. Sport Point chukua hiyo. Ilipofika saa 7 ya usiku, Sayyidina Ali au Sayyidina Omar alipotembea katika eneo kumkuta yule mama, watoto tayari wameshalala, hali imeshakuwa ngumu. Anasema mimi ni Sayyidina Omar, laiti kama ningemuona, kwa sababu yeye ni kiongozi, ningekula naye sahani moja, kwa sababu ndo amesababisha kutoka na hali jinsi ambavyo nani ilivyo. Yule bwana anarudi go down, anachukua mali, anampelekea mama, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Hii inaonyesha namna ambavyo mwanadamu hutakiwi kukata tamaa. Tunakwenda Tunisia. Tunakwenda kumfunga experience ya Tunisia. Najua mechi ngumu, Itakuwa na upinzani mkubwa, lakini ili tufanye vizuri mwaka huu katika mashindano lazima tukachukua pointi 3. Sina wasiwasi na nina imani kubwa na kikosi ambacho kilichokwenda cha wachezaji 22 Tunisia. Kikubwa Mwenyezi Mungu akifikisha salama. Kitakwenda kuwajibika, watakwenda kupambana jasho na damu na watarejesha matumaini kwa wanasimba ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wadau wengi wa michezo wanaizungumzia Simba hii kwa kila mtu na maoni yake. Kwa upande wa Kisugu anazungumzia vipi kuhusu usajili wa Simba? Je, wanafanya maboresho ama wanajenga timu?
Tumefanya usajili kwa ajili ya timu iweze kupata mafanikio. Na ndio maana tumechukua wachezaji wenye experience kubwa ili kuona namna ambavyo tunavuka katika ile eneo ambalo tunahitaji kuvuka kwa sasa. Na mimi siamini kwamba klabu ya Simba kwa ukubwa wake inatakiwa ijengwe, na ndio maana Simba tukatengeneza mfumo wa kuweka Simba B kule ndiko ambako Simba inatakiwa kutengenezwa. Lakini ukija kwenye Simba Sports kubwa, maana yake unahitajika kwamba kuipambania Simba ipate mafanikio. Na niwaambie wana Simba, tumefanya maboresho ya usajili na ikifika dirisha kubwa yatafanyika maboresho ya usajili mpaka tupate wachezaji ambao standard ambao Simba anahitaji, ambao tutapata mafanikio kwenye Simba.
Ina maana ni maboresho.
Ndio usajili maana yake hivyo. Yes.
Kwa Simba wako kwenye maboresho sasa.
Ndio usajili maana yake. Mbona unauliza Simba? Iko timu imesajili wachezaji 6 mpaka muda huu na wamekuwa mabingwa. Iko. Na wao wanafanya nini? Wanasajili, wanafanya maboresho. Wewe jibu. Jibu sasa.
Jibu mimi Kisugu.
Kuna timu imekuwa mabingwa nchi mpaka sasa imesajili wachezaji 6. Inasajili na maboresho.
Wanadai wanafanya maboresho kwa kauli zao.
Wanadai, ukizungumza kudai maana yake nini? Usijitoe mwandishi. Shida nyinyi baadhi yenu mnatumia kalamu yenu na midomo yenu vibaya. Mnatumika vibaya baadhi yenu waandishi. Na niwaambie wana Simba, ukicheka na nyani utavua na mabunzi. Kuna muda tu kuambieni ukweli waandishi ili mbadilike, msimame katika standard ambayo inayotakiwa. Wewe leo unahoji Simba inafanya maboresho. Sawa, wewe unavyoamini Simba inafanya maboresho. Je, swali la kuuliza wewe, na hao waliochukua mabingwa mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji 6 wanafanyaje? Unasema wanasema.
Nikoi Kisugu.
Mwamba mmoja kutoka Filibiladi inkana intadi ila murwa. Kijiji kilichopoa hakina shida. Ukienda asubuhi Mkugilo watu utakuta wametulia wafanyikazi lakini wanakula, na ukienda jioni wanacheza draft, ukienda kwao changu tasi kole kole kwa wametulia. Ndio sehemu ambako nikotoka mimi.
Kiko kina maana gani Kisugu?
Kina maana kwa mara ya kwanza nimekwenda kukutana na mbunge wa Kilindi. Nimefarajika. Nimezungumza naye mengi. Ni mheshimiwa ambaye ana future kubwa dhidi ya wilaya mpya, wilaya ya Kilindi. Lakini moja alilonifurahisha, kwa sababu mimi ni mwanamichezo na mheshimiwa Muhando ni mwanamichezo, tumejadili namna ambavyo tutapokwenda kuwakutanisha wana Kilindi hususan katika swala nini la michezo. Na niwaambie wana Kilindi, hususan mashabiki wa Simba, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Mheshimiwa Muhando kuna jambo analiandaa kwa niaba yao. Huyu Mheshimiwa Muhando ana dhamira ya kweli kuona namna ambavyo Kilindi inakwenda kupata mabadiliko makubwa. Lakini msingi wa kwanza alisema ili Kilindi ifanye mabadiliko makubwa lazima tukae tutengeneze nini? Umoja. Tukae pamoja tujadiliane namna gani Kilindi iende. Moja kukaa pamoja ni kuweza kuwakutanisha kwenye michezo. Tunakwenda kupiga ngoma Simba na Yanga Kilindi. Mwamba hiyo lazima nitie mguu.
Kilindi huko.
Yes. Na Mheshimiwa Muhando nilichomwambia na jambo lililopo mbele yetu ni kuandaa utaratibu wa zawadi. Kwa hiyo ni kubwa kumwambia wana Kilindi wakae tayari, tunakwenda kupiga gemu ya Simba na Yanga, waanze mazoezi. Watake wasitake, mashabiki wa Yanga watakwenda kukaa. Kama walikaa katika uwanja KMC, tunakwenda kuwalaza Kilindi.
Nao wanasema furaha yenu ipo huko. Ila kwenye senior team.
Furaha ichagui kokote unapokuwa unapata furaha. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Muhando. Na niwaambie wana Kilindi, Kisugu anakuja Kilindi. Anakuja kushuhudia mechi ya Simba na Yanga ya mashabiki wa Kilindi. Lakini niwafiche. Nakuja lakini mimi Simba. Nitakuwa upande wa mashabiki wa Simba kwa support. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari. Kaeni mkitulia, Wekeni akili zenu sawa sawa, andaeni kamera zenu vizuri mkiwa mnawapokea wachezaji wa Simba wakiwa wanatoka Tunisia na ushindi wa magoli 2 na point 3. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana Kisugu.